Terrio Monster.
Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe, tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita mimi sikujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Hapa. Piga basi. Mbona piga hivyo?
Ngoja kwanza, sinapiga. Kifua chenyewe.
Chaninga. Jamani. Ko amakwali. Ah, Babylon vipi? Unajua nini? Kesho kutwa itakiwa nywele hizo utoe bwana. Manywele
Usi napiga simu. Usi napiga simu. Hivyo huyu nani?
Huyu achana naye, mimi sishakwambia achana naye, alafu anapenda sana kunisumbua huyu.
Kwa nini namba yake bado unayo?
Ah. Bwana huyo bwana mimi. Anapenda sana kunisumbua huyo.
Abdul tunagombana.
Nishamwambia mimi sitaki mazoea naye bwana. Ah. Sasa napiga piga simu nini sasa hivi naye usiku sasa hivi anapiga piga simu. Wewe tumetulia na nani? Sasa umekasirika. Sasa tatizo ni nini?
Sasa kwa nini una save namba yake bado unayo sasa? Ungefuta kama unaona haina umuhimu.
Kwa nikate bwana. Mazoea tu mimi sitaki bwana. Na shida yake atugombanisha. Mimi nishanasa kwako, nishakwambia mimi story. Alafu siku zote simu ndio inaitwa ugombanishi bwana. Nisamehe basi. Mimi nachukua simu fute namba yake.
Shida kufuta wewe.
Oh, kwa umesusa. Eh? Oe. Nishafuta tayari mimi.
Bwana ukimaliza ongea naye umesikia? Utanisikia.
Sasa nje uenda kufanya nini?
Unaona huyo amani?
Ya mwili.
Farida, Farida, amka basi tukaoshe vyombo.
Nini? Nini? Ah, niache mimi nalala kabisa
Bwana, unajua hii vyombo ya jana hatujaosha iko mingi hatari. Kwa hiyo amka tukaoshe vyombo.
Na usingizi nalala.
Yaani huyo Abduli naye hajanitafuta hadi saa hizi. Jana nimempigia simu hajapokea. Nikajua asubuhi atakuwa hajanitafuta, sijui missed call hajaona. Wewe, mimi naenda kutoa vyombo, uamke haraka. Sasa itikia hivyo hivyo. Hebu ngoja nijaribu kumpigia tena. Maana jana ndio kama hivyo hata hajapokea simu.
Salamu alaikum Abduli.
Salamu alaikum Abduli.
Wewe si nimekwambia nina kazi bwana, subiri baadaye bwana. Mbona unanisumbua wewe? Baadaye nishakwambia baadaye, mimi nina kazi nafanya hapa ofisini.
Abduli.
Baadaye bwana. Ah.
Kwa hivyo.
Mbavu kabisa.
Sasa mbona ananikatia simu? Abduli, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini ulijivisha ngozi ya kondoo na ikiwa ni mbwa mwitu? Abduli, kwa nini hukuniambia mapema kama hunihitaji? Leo hii wewe kunifanyia hivi?
Vipi, mbona hivi? Mbona kama una raha?
Amna, niko poa.
Unajua mimi ni mdogo wako, afu wewe dadangu, na kujua ukiwa una furaha, ukiwa una huzuni.
Najua.
Mbona kama unalia?
Amna, niko sawa. Hem, twende kwanza tukaoshe vyombo.
Subiri nijaribu kumpigia Peter leo. Halo. Vipi Peter? Safi, mambo. Unaongea na Asha. Peter. Hivi Peter, kwa nini uliniacha lakini? Ha? Usinifanyie hivyo Peter. Si unajua mimi nilifukuzwa chuo kwa sababu yako lakini. Sio unitaki nikuache. Kwa hiyo unakubali kabisa kuachana na mimi kwa sababu ya Blandina. Umeamua umesababisha mimi nimeacha shule, nimefukuzwa chuo, eh? Narudi nyumbani, wewe mwenzangu kumbe umeamua kuniacha mimi na kwenda kuishi na Blandina. Si ndio maana yake? Sio niache kukusumbua, basi naomba kitu kimoja. Kama itawezekana ukirudi safari tupate muda tuongee. Haya basi nategemea ukirudi tu tuonane. Na maongezi naye marefu. Haya. Haya poa, kazi njema. Haya.
Hodi.
Karibu baba.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante.
Ah, baba jambo ndimo.
Shikamoo. Jambo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mama,
Oh baba.
samahani.
Mwanangu.
Leo sijapata chakula.
Ay, karibu.
Ila nani kule ninakofanya kazi huwa nakamua kamua maziwa. Kwa hiyo naomba niwe naleta hapa.
Ah, maziwa eh?
Niwe nakuuzia.
Uweki maji?
Siweki maji mama.
Mazuri.
Mazuri kabisa.
Sawa mwanangu.
Nitakuwa nafuata mimi, si
Lita 3 tu.
Mimi.
Takufanyia bei nzuri mama hizo lita 3.
Sawa, ngoja chukua Farida.
Nakuja kuchukua mimi.
Sasa wewe unaye nani unaye utakayekuwa unakuja kuchukua maziwa, njoo kidogo hapa nikuelekeze.
Kamsikilize.
Tafadhali.
Si unajua kazi zetu.
Na kijana wangu nakutegemea wewe.
Nadhani dakika 15 tu nitakuwa nisharudi.
Tafadhali bwana.
Haya, usijali.
Haya sawa.
Dakika 10.
Achana na Abdul.
Unasemaje?
Hivyo ndo ninachokuwa, yaani mimi hivyo ndo ninavyokushauri. Achana na nani? Na Abduli.
Yaone pale. Yalivyo kama ng'ombe yao nayo yanayo nanilia hapa.
Afu yani hichi kinanuka mbuzi hichi.
Yananukanuka tu.
Shoga yangu, mwanaume ndo kashashikwa hivyo. Na bado utapata tabu sana.
Sina kitu. Maisha yangu ya kuungaunga. Lakini sasa kuna kitu kipo ndani ya moyo wangu.
Sasa Abduli, mbona unakuwa hivyo lakini? Abduli. Abduli.
Kuja hapa. Ndimo.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe,